Kwa jina naitwa Mansuri Hussein, ni mkazi wa Kigoma mjini pale Mwanga, ndo nyumbani. Lakini mpaka nimeperform hivi sio kazi ndogo. Nikianza na rekodi ya nyuma mpaka kuja kwenye safari yangu 2012 nilikuwa nikitoka Kigoma mjini kuelekea Kasulu kilomita 95 kwa kutoka saa 11 alfajiri kuingia saa 10 Kasulu kwa ajili ya mambo ya dini ya kumtakia rehema Mtume. Lakini pia 2013 saa 11 nikaingia saa 9 kwa ajili ya mazazi ya Mtume. Lakini 2014 saa 11 nikaingia saa 8:30. Lakini 2015 saa 11 nikaingia saa 8. Pia 2020 kwa wale wakazi waliofika Kigoma mjini, kuna hoteli yetu moja maarufu kama Alice Hoteli. Basi nikutana na mzee mmoja mwenye miaka 60, akamwambia, kijana, sikiliza Mansuri, nikupe usia. Nasikia unakimbia Kigoma Kasulu kilomita 95. Kimbia mbio za faida, na wale ambao walikuwa wanakudharau kupitia mbio hizo watakuheshimu. Yule mzee alivyoongea, tarehe ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira saa 10, nikatoka Kigoma kuelekea Kasulu nikaingia saa 7:30. Lakini sio hivyo, kulikuwa na maulidi ya Mtume inayofanyika tarehe 7 mwezi wa 11 2020, tuliarifiwa Kigoma na mkoa wa Tabora kwa ajili ya mazazi ya Mtume. Nikatumia siku 4 masaa 10 dakika 21 kuipata Tabora. Lakini pia kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga inachezwa tarehe 20 mwezi wa pili. Nikatoka Kigoma tarehe 6 nikaingia tarehe 10 majira saa 3 kasoro dakika 20 Urambo, wilaya ya Tabora. Nikaambiwa mechi imesogezwa mbele kutoka tarehe 20 mwezi wa pili kwenda tarehe 8 mwezi wa 5. Nikasema safari bado iko pale pale kwa ajili ya kuandika rekodi yangu, na ndiyo nikaanza na safari ndefu ya kilomita 1400 na kidogo Kigoma Dar es Salaam, ambao safari nimeianza siku ya Alhamisi majira saa 8 nikitokea Kigoma nikilala Mlela, Mlela nikalala Uvinza, Uvinza Nguruka, Nguruka nikalala Ilangulu, kisha tarehe 21 majira saa 2 nikawa niko Tabora mjini. Lakini sio hivyo, tarehe 22 siku ya Alhamisi nimeanza nikakimbia Tula, Inapa, Karangapi, nikaja kulala Seneki. Lakini pia siku ya tarehe 24 nikaja kulala maeneo ya Karangasi. Lakini 25, 27, 28 nikaja kulala Dodoma mjini majira ya saa 4 usiku. Lakini tarehe 29, tarehe 28 mpaka tarehe 9 nilikuwa Dodoma mjini. Tarehe 30 nimeanza safari ya kutoka pale Dodoma kuitafuta Morogoro, nikaenda nikalala Chamazinyama. Tarehe 1 nikalala Kibaiwa, tarehe 2 nikalala Gairo, tarehe 3 nikalala Dumila, tarehe 4 nikalala Morogoro mjini majira kama saa 4. Lakini sio hivyo, tarehe 6 nikaanza kidogo kupata mshtuko wa tumbo, tumbo likanisumbua. Na Dodoma, Morogoro Dar es Salaam kilomita 190. Tumbo likanisumbua, badala ya kupiga jogging kukimbia, nikatumia kutembea kwa muda wa siku 3. Katoka tarehe 6 pale nikaingia tarehe 8 majira kama saa 1 Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu. Kwanza moja ni kuisupport Dar es Salaam Afrika ifanye vizuri katika mechi zako zilizobakia, lakini pia kama mwanariadha kuonyesha uwezo wa kukimbia masafa mafupi na marefu, ili kidogo nipate wadau wa kunisapoti, kunitoa hapa kunipeleka sehemu zingine. Ukiangalia nchi yetu ya Tanzania imezama sana michezo, imezama sana mambo ya muziki, mamisi, lakini watu wa riadha wako chini sana. Ndio maana ukiangalia Kenya, nchi zingine ziko juu sana kwa sababu nchi zao zinawajali sana. Ila kupitia mimi kufungua riadha hii hapa, michezo hii hapa, basi wapate wadau kidogo, wajue kwamba wapo vipaji wa riadha Tanzania humu wapo, lakini wakiwezesha wanaweza kama nilivyoweza mimi.